Umesumbuka sana kwa mambo ya dunia, kumbuka hayo yote ni ya kitambo tu. Inua uso wako utazame Kalvari, jitoe leo kwa Yesu, wokovu mlangoni. Umesumbuka sana kwa mambo ya dunia, kumbuka hayo yote ni ya kitambo tu. Inua uso wako utazame Kalvari, jitoe leo kwa Yesu, wokovu mlangoni. Uamuzi wa kwenda kwake ni wako pekee, moyoni mwako.
Sogea, sogea.
Njoo ndugu, hujachelewa.
Karibuni kabisa, karibuni, karibuni. Pasta, karibu hapa tuwaweke wakfu wapandaji.
Mbona una sita sita ndugu, njoo.
Njoo, tembea kwa ujasiri. Tembea kwa ujasiri.
Uamuzi wa kwenda kwake
Tembea kwa ujasiri.
ni wako pekee, moyoni mwako. Njoo ndugu, hujachelewa.
Tembea, tembea, tunakusubiria.
Mbona una sita sita ndugu, njoo. Umesumbuka sana kwa mambo ya dunia, kumbuka hayo yote ni ya kitambo tu. Inua uso wako utazame Kalvari, jitoe leo kwa Yesu, wokovu mlangoni. Umesumbuka sana kwa mambo ya dunia, kumbuka hayo yote ni ya kitambo tu. Inua uso wako utazame Kalvari, jitoe leo kwa Yesu, wokovu mlangoni.
Bwana awabariki sana. Jamani wapandaji, Bwana awabariki sana. Ninatamani Mungu wetu atusaidie ili tuishi katika mipango yake. Baba yetu wa mbinguni alikusudia tuwe kichwa, wala sio mkia. Alikusudia sisi ndio tukopeshe watu, wala sio kukopa. Alikusudia tuishi kwenye mapenzi yake. Hata ukisoma amri yetu pendwa ya Sabato, ukisoma vizuri na katika roho ya kujifunza, Mungu aliitoa kwa aina ya mtu anayetaka aitunze Sabato. Sio mtu ombaomba wala hohehahe yule. Maana inasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana wako. Usifanye kazi wewe. Usihofu, usihofu, mwacheni tu. Acha tu. Acha tu. Usifanye kazi wewe.
Wala mwana wako, wala binti yako, wala kijakazi wako, wala mnyama yeyote aliyeko, wala wanaorozesha hapo mtu mwenye kumiliki.